Mambo vipi? Na imani uko sawa, uko vizuri. Karibu sana. Hiki ni kipindi cha Mikasa. Leo ni siku nyingine ambao tumekutana tena kwa mara nyingine, na tuko hapa kwa sababu ukiona tuko hai, tuna hema, tunaendelea kufanya shughuli zetu zingine kama ambavyo unaona tutazama hapo, unajua ni kwa sababu ya Mungu ametuwezesha tuweze kufanya vyote hivi na tuendelee na shughuli hizi ambazo tunakuwa tunazifanya, ni kwa sababu ya neema yake na uwezo wake. So tunamshukuru Mungu aliye hai, muumba wa mbingu na ardhi na kila kitu kilichopo duniani hapa. Tunamshukuru huyo yeye kwa sababu mamlaka yake ni makuu na yeye ndio kiongozi wa kila kitu. Kwa hiyo tuko hapa, tupo katika mtiririko series za aina ya matukio tofauti tofauti ambayo huwa tunakutana nayo, na leo pia tumepata bahati. Niko na mdogo wangu hapa, mtoto mdogo kabisa, ni kabinti kana miaka 12. Kwa mfano hata ukikaangalia hapo kwenye kiti kama kaonioni vizuri fulani hivi, ni kadogo, umeelewa, ni kafupi. Lakini binti huyu aliingizwa katika masuala ya ushirikina na kuna matukio asha kuyafanya na asha kuwa mshirikina kabisa, kwa maana ya mchawi, na hadi kusababisha ajali pia, asha kuvifanya vyote hivyo. Kwa hiyo tuko naye hapa, kama yuko hivi unamuona ni mdogo, kujisimamia mwenyewe kama maombi unajua kabisa hawezi, lakini ni Mungu mwenyewe ndio ambaye amemlinda, kwa sababu watoto wote ni wa kwake, umeelewa. Kwa hiyo tuko hapa, ana vitu vingi vya kutuambia, atuelezee alifanya nini, alipitia wapi, vipi ambavyo vipo kwenye kumbukumbu yake ambavyo anaweza kavielezea pia. Kwa hiyo karibu sana mtoto. Jambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Agripina.
Agripina.
Ndio.
Ni jina la babu, la bibi au la nani?
Sijajua ni jina la nani.
Ukuwahi kuuliza?
Ndio.
Ah, sawa. Sisi tumefurahi kukutana na wewe.
Asante, na mimi nimefurahi kuwaona.
Asante. Wewe ni mtoto mzuri na Mungu anakupenda sana na unapendeza mbele ya macho ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana mpaka leo uko hapa tunazungumza. Kwa Mungu wewe ni malaika. Sawa?
Ndio.
Sasa matatizo mengi waga yana kwa watoto kama nyinyi waga yanaletwa, yanasababishwa na watu. Yaani ujue kwa umri wako ni mdogo sana. Ni ngumu sana useme itokee tu akili yako ikutume mimi nianze kufanya hiki, nianze kufanya hiki, nianze kufanya hiki. Lazima kulikuwa kuna sababu nyuma yake. Wewe kwanza vitu vilikuwa ni vilianzia wapi na ulikuwa unaishi wapi na ilikuwa ni kwa nani?
Nilikuwa naishi kwa bibi. Huyo bibi sikujua ni kizaa nani.
Ukuambiwa au kuuliza?
Ndio. Sikuambiwa ni kizaa nani.
Okay.
Tuliendelea kuishi hivyo hivyo.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa Nyegezi.
Nyegezi.
Ndio.
Bibi nani alikupeleka kwa bibi?
Bibi alikuja kunichukua kwa mama kipindi mama amefariki.
Wakati mama amefariki.
Ndio.
Okay, sawa. Baba alikuwa wapi kipindi hiko?
Baba simfahamu baba.
Haumfahamu?
Ndio, hata kumuona sija kumuona.
Je, kumuona pia.
Ndio.
Kwa mama alipofariki bibi akakufuata.
Ndio.
Baada ya kukufuata.
Mama akanikabidhi kwa bibi, bibi nikawa naenda kukaa naye.
Kabla mama amefariki au baada ya mama kufariki?
Mama alivyofariki
Kwa mama alipofariki ulikuwa unaishi na nani pale?
nilikuwa naishi naye, lakini mama alikuwa na hali ya kwenda kama anaenda kufa, ndo akanikabidhi kwa bibi.
Ah, okay, sawa.
Ndio. Ndo nikaenda kukaa kwa bibi.
Nyegezi.
Ndio.
Baada ya kukaa naye bibi?
Bibi akawa ananilea mpaka nikawa napajua, ananifundisha mambo mengi. Siku moja akanituma sokoni. Nikaenda sokoni, nikafika. Tunataka kuvuka barabara hivi, kuna gari moja ilikuwa zikasimama gari zote. Na pikipiki moja ikaja ikambeba mama na mtoto. Hiyo mama na mtoto ikapita. Ilivyopita nikaiangalia. Ikafika pale mbele ikapata ajali. Imevuka tu zebra hivi. Yaani gari zote zilikuwa zimesimama, afu yenyewe ikavuka zebra. Nikaiangalia. Nilivyoiangalia tu mbele pale ikafika ikapata ajali.
Ulivyoiangalia pale ilikuwa ni kawaida au ndo kuna kitu ulikuwa kinafanyika pale unafanya?
Kuna kitu kilikuwa kinafanyika.
Ulifanya nini?
Nilimwangalia tu apate matatizo yote.
Apate matatizo yote.
Ndio.
Bibi alikuwa anakufundisha nini kwanza? Hebu tuanze kwa bibi kwanza hapo. Maana usema ulikuwa unakaa na bibi na bibi alikufundisha vitu vingi. Alikuwa anakufundisha nini? Yaani mara ya kwanza umefika kwa bibi pale, mlianza kuishi vipi? Na ilianzaje siku ya kwanza, kukuelekeza nini na maneno gani alikuwa anakuambia?
Ni kawaida tu alikuwa anaanza kuniambia hichi kitu unafanya hichi, hichi unakuwa unafanya hichi.
Ananielekeza elekeza tu.
Tuambie vyote hivyo alivyokuwa anakuelekeza. Ilikuwa ni nini?
Alikuwa ananielekeza kazi mbalimbali, maana nilikuwa sijui kazi. Naosha vyombo, kupika, alikuwa ananielekeza.
Yeah.
Ndio.
Kazi zile zingine zingine hizi za nyumbani hizi tuachane nazo kwa sababu ni za kawaida, lakini zile ambazo za kukufundisha kufanya labda kama mambo mabaya, uchawi, ni vipi alianza kukuelekeza?
Na kufua. Alikuwa ananielekeza usiku.
Ilikuwaje?
Anakuwa ananiambia kama ukitaka kumwadhibu huyu mtu unamwangalia tu, afu moyoni unaongea. Ukishaongea mbele kitakachomkuta atajua yeye mwenyewe. Ndio, kama ajali itatokea, kama nini kitatokea. Ndio bibi alikuwa ananielekeza hivyo. Anasema kama unataka kumtumikisha mtu unafanya hivi, ananiambia.
Alikuwa kutaka kumtumikisha.
Unakuwa unasema hivi, ukimwambia neno ukamwambia hivi, chukua hicho upeleke huko, akakataa. Unamwambia tu ngoja. Ukishamwambia ngoja, afu unamwacha baadaye tena, yani ukishamwambia lile neno ngoja, kitatokea kitu chochote kwake kibaya. Ndio. Na alikuwa ananielekeza hivyo.
Kuna vitu mlivyokuwa mnavifanya pale nyumbani labda?
Bibi
Labda anakuambia changanya hiki, changanya hiki, changanya hiki.
alikuwa ananiambia changanya hichi, hichi ukamwage huko, hichi ukamwage huko. Kama njia panda, kuna njia ilikuwa kama msalaba, naenda kumwaga. Au alikuwaga ikifika jioni ananichukua anatuambia twende tukatafute dawa. Tunaenda katika nanili barabara hivi iliyopanda, lingine ikakatisha hivi. Katikati pale naenda kusema ndo nimeijia hapa dawa. Nilikuwa nazi limepasuliwa na maandishi mekundu mekundu na AI.
Yeah.
Ndo anachukua anaenda huko anatengeneza dawa. Ikifika usiku anamwaga anamwaga, anaondoka.
Anaondoka.
Tunaondoka yeye, tunakutana kwenye kuna mti fulani hivi mkubwa, nakutana watu wengi wengi, lakini mimi siwajui. Unakuwa nacheza, wanacheza, wanacheza huku wanaimba mambo hayaeleweki eleweki. Nikaanza kuwa nazoea.
Ukaanza kuwa unazoea.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza wakati mnasafiri, mlifanya nini ndio mkaenda huko? Yaani mlijiandaa vipi?
Yaani ile dawa aliyoenda kuchukua pale katika barabara ile katikati, akachukua, akaenda afika akaisaga vizuri vizuri. Nikafika usiku akamwaga huku na huku pande nne, akamwaga, akanishikilia hivi mkono. Tukaondoka. Ndio, tukajikuta tuko sehemu kwenye limti likubwa na watu wengi, tunacheza, tunacheza, nacheza. Huku nakunywa damu na nyama
Nani alikuwa anakunywa damu?
wote.
Na wewe ulikunywa?
Ndio. Tulikuwa tunakula na nyama na damu.
Damu na nyama.
Ndio.
Mlikuwa mnachinja mbuzi kule au ng'ombe?
Hapana, tulikuta tu ameshaandaa, wanafurahi. Ameshaandaa, unachukua, kila mtu anachukua chake. Ndio.
Hiyo ni zamani sana au lini?
Zamani pia niko kule kwa bibi.
Kwa bibi.
Ndio.
Ah, okay. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe ulikunywa damu.
Ndio.
Ilikuwa ni nzuri au ilikuwa mbaya?
Ilikuwa ni nzuri na nyama.
Ni nzuri.
Ndio.
Ilikuwa na sukari au ilikuwa ina nini yani uzuri yani ilikuwa ni unaletwa na nini?
Yaani kwa kawaida kawaida kama ina sukari, kama nanili soda tu, juisi ya kawaida hivi. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina ladha nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unaifurahia.
Ndio.
Na nyama zile nyama zilikuwa za nini?
Nyama kama zilikuwa kama nanili. Yaani kama zimewekewa chumvi kawaida tu, kama hizi ambazo ukishachemsha.
Kwa hiyo na huko mlikuwa mnazipika mbichi au zilikuwa zimezaaje mlizokuwa mnakula?
Huko. Yaani sijui walikuwa wameenda kutafuta, zilikuwa ina damu. Zinawekwa chumvi afu wanatenga hivyo hivyo tu mnakula bila kupikwa.
Bila kupika.
Ndio.
Kwa hiyo ni mbichi.
Siku zingine wanapika, siku zingine mbichi.
Siku nyingine hawapiki.
Ndio.
Ah, na zenyewe zilikuwa nzuri.
Na zenyewe zilikuwa nzuri. Ndio.
Ehe. Mkifika sasa hapo mara nyingi mlikuwa mnafanya nini yani hapo?
Yaani tulikuwa tukifika hapo tunaanza kuchagua mtu wa kwenda kunanili kumtoa kafara.
Kumtoa kafara.
Ndio, wanafurahia. Kisha taja jina hiyo wanafurahia. Ikifika kesho kuna mtu atakuwa ameshapewa hayo maagizo, ataenda kumtafuta huyo mtu kama ni rafiki yake, atamwambia kitu. Huyo rafiki yake akimbishia au akimwomba kitu chochote akambishia, atamwambia Atamwacha tu, atamwambia ngoja. Akienda kwa mkuu, akamwambia hivi mkuu amekataa. Asema tayari hapo tumeshamtoa.
Yeah.
Nikifika usiku wanaweka tu, tunakutana pale, kila mtu tunakula na kunywa. Ndio.
Kwa mkimtoa mnamtumia?
Ndio. Namtumia kama kumla.
Wewe ushakupewa kazi yoyote ya kwenda kutoa mtu labda?
Ndio.
Ilikuwaje?
Tayari. Siku moja niliendaga kumtoa mtu kule kwa bibi. Lakini huyo mtu sikuweza kumtoa.
Kwa nini hukuweza kumtoa?
Yaani kuna nanili hali tu ilibadilika badilika.
Ilikuwaje?
Nilijishangaa. Nilienda, nilivyoenda nikafika nikaingia ndani. Nilikuwa nimeshika kisu. Ilikuwa usiku. Kwenda kumtoa hivi kuna mtu akatokezea. Alipotokezea akaniambia acha. Nikaondoka.
Huyo mtu aliyetokezea alikuwaje?
Sitaki kuonekana. Alikuwa kawaida kawaida tu. Alikuwa mbaba mbaba kawaida.
Alikuwa amevaaje?
Nikamuogopa. Alikuwa amevaa nguo nyeupe. Akaniambia acha.
Amevaa nguo nyeupe.
Ndio.
Yeye alikuwa ameshika nini kwenye hizo nguo nyeupe?
Alikuwa hajashika kitu. Ananiambia acha.
Ni mweupe mweusi?
Mweupe.
Mweupe.
Ndio, ananiambia acha, unatenda dhambi.
Alikwambia unatenda dhambi.
Nikaondoka, sikutaka hata kumuona. Ndio nikaondoka.
Sasa usiku ulimuonaje? Alionekanaje yani usiku?
Yaani alitokea kama mwanga. Ndio.
Kama mwanga.
Mwanga tu mweupe hivi. Alafu nikamwona sura kwa mbali mbali, hakushika kitu chochote. Akaniambia acha. Ndio nikaacha.
Sasa ulivyorudi kupeleka taarifa wenyewe walikwambiaje huko kwenye nani?
Waliniambia nakosea, masharti siyatimizi, masharti yao. Lakini siku moja wakanituma nikasababisha ajali. Nikaenda kusababisha ajali.
Ya ajali ipi?
Hiyo ya pikipiki.
Ya pikipiki.
Ndio.
Ya pikipiki kwa kuna mtu alikufa au hakufa?
Walikufa.
Alikufa mmoja au wangapi?
Walikufa wawili.
Wawili.
Ndio.
Walivyokufa sasa ikawaje? Yaani walikuwa wanatakiwa kufanywa nini? Au walitakiwa tu wauawe?
Walitakiwa wauawe. Ndio.
Lakini sio kama wao labda walienda kuliwa nini?
Na wenyewe tuliwala. Walienda kuliwa na wenyewe. Ndio.
Okay, sawa. Sasa wakati mko pale. Sasa unajua sisi pia hatukuwepo.
Ndio.
Yaani sisi kwa mfano mimi hapa napoongea na watu wanaokutazama hapa.
Ndio.
Hatukuwepo wakati mambo haya yanafanyika. Sio unajua yanafanyikaga kwa siri.
Ndio.
Ina maana ulikuwepo wewe na wale wengine. Umeelewa?
Ndio.
Sasa hatujui kulifanyika nini na nini na nini na nini. Tuelezee yote basi ndio kwa yanafanyika kule.
Walikuwa wanasema hivi, yani kila mtu atakayepewa masharti atimize, lakini siri zetu kutoa nje hapana. Walikuwa wanakataa kutoa siri zetu.
Walikuwa wanakataa.
Ndio tukawa tunaendelea maisha hivyo hivyo. Kila siku tunakutana, tunakula nyama, tunakunywa na damu.
Na damu.
Ndio. Ndio. Alafu ikafikaga mchana siku moja ni bibi akaniambia nikalale. Nikaenda kulala, nikafika nikalala kitandani hivi. Nikashangaa kitanda kiko juu juu. Alafu chini kuna shimo kubwa. Nikaona kama naanguka, nikaangukamo. Nilivyoanguka nikaingia mle ndani, pakawa pa ajabu ajabu panatisha, kuna kubundi wingi.
Yeah.
Kuna watu walikuwemo mle wananiita njoo. Njoo. Nikaanza kukataa. Nikashtuka, nikajikuta nimelala. Nikapiga kelele. Watu walikuwa wananiita niondoke ili nisionekane kama ni mimi pale kitandani. Ndio.
Aonekane kama ni nini?
Ionekane kama ni mwili wangu lakini sio mimi, sipo. Ndio walikuwa wananiita hivyo.
Walikuwa wanakuita.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Majukumu mengine yalikuwa ni yapi? Na ni sehemu zipi ambazo mlikuwa nyinyi mnatoka kwenda kutembea au kufanya vitu? Ni sehemu zipi na zipi?
Kijijini tu, kuna kijiji, kuna sehemu ya uwanja, kuna mti, pengine kuna kuwa hata kuna lijumba hivi humo pasafi. Humo humo ndo nafika nakaa. Nakuwa pamezungushiwa yani uzio, vitambaa vyeusi vyote humo humo.
Vitambaa vyeusi.
Ndio, afu katikati ya pale kunakuwa kuna kichuguu, wote tunakaa pembeni na kizunguka. Ndio.
Kichuguu.
Ndio.
Mkubwa anakuwa ni nani?
Kuna mama anakuwa mkubwa. Lakini mimi jina lake simjui.
Yeah.
Alikuwa yeye ndo alikuwa kiongozi.
Kiongozi.
Ndio.
Kiongozi alikuwa akifika kwenye akiwa huko waga anasema nini au anafanya nini?
Yeye alikuwa yeye tu akitoa maagizo yafanyike. Yeye ndo anakuwa anaandaa chakula. Ndio.
Anaandaa chakula.
Ndio.
Bibi alikuwa na cheo chochote?
Bibi. Bibi alikuwa tu ana dawa mle ndani. Ana dawa. Alikuwa anakaa na dawa. Ndio.
Akiwa mkienda kule kwenye mkutano labda chini ya mti kule, bibi yeye kuna alikuwa akifika kule unamuona labda anaongea na wengine au labda kuna kazi fulani anakuwa anafanya au inakuwaje?
Alikuwa anaongea na wengine kawaida tu. Ndio. Alikuwa nao kwa kawaida, anaongea nao anacheka.
Wanacheka.
Ndio.
Na wakiwa kule mlikuwa mnavaa nguo za aina gani?
Tulikuwa navaa na nili magauni meusi, alafu kichwani tunajifunga kitambaa chekundu.
Kitambaa chekundu.
Nakuwa peku, ndio.
Ah, sawa.
Ndio.
Kwa ajali ni hiyo moja tu uliosababisha?
Kuna nyingine.
Nyingine iko vipi tueleze?
Ya gari. Kwa siku moja nilikuwa nimepanda gari. Ndio kwa hiyo tumetoka kwa mama mdogo, tumepanda gari, tukafika pale mbele. Kuna nili zebra hapo. Kuna watu wakataka kuvuka. Hao watu wakataka kuvuka, gari moja likapita kidogo ligonge mtoto. Hilo gari nikalisonta. Nilivyolisonta hilo gari.
Kulisonta ni kulinyosha kidole?
Ndio. Nikalinyosha kidole. Likaenda likapita pale mbele likaanza kuyumba yumba likafika kaanguka kwenye mtaro. Wakafa wale watu wa wote.
Kwenye gari.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni sehemu gani? Ilitokea wapi?
Barabarani.
Ilikuwa ni Mwanza hapa au nje ya Mwanza?
Mwanza hapa hapa.
Ni Mwanza hapa hapa.
Ndio.
Wale watu waliokufa sasa mlikuwa ilikuwaje?
Walienda kusaidiwa wakapelekwa hospitali ila hawakuwezekana kupona.
Kwa wakafa.
Ndio, wakafa.
Mliwala nyama, mliwaachana nao tu, mlitakiwa muwaue tu.
Tuliachana nao. Ndio.
Baada ya kuja huku kutoka kule kwa bibi na kuja huku.
Nilikuja huku nikaendelea kukaa hapa kwa mama. Nilimkuta amesafiri ameenda msibani.
Yeah.
Nikawa nakaa na baba. Nikawa alikuwepo na mama mdogo. Tumekaa mama ndo akaja. Alivyokuja kuna siku moja usiku.
Mama yupi? Makasi unasema mama alifariki?
Ndio.
Au ni mama mkubwa mama mdogo?
Huyu ni shangazi.
Ah, shangazi, sawa.
Ndio, akaja. Nikampokea. Afu usiku tukalala. Ilivyofika usiku na nikaondoka, walikuja kunijia nikaondoka wenzangu.
Walikujiaje? Yaani taarifa wamefika sasa hapo, ulijuaje hawa watu wamefika sasa hapa? Nini ilikuwa ni ishara? Waligonga mlango, waliingia direct, walikumwagia maji sasa wewe amka tumefika, au ilikuwaje?
Kuna kitu yani walinanili. Kama kuna kishindo nilikisikia pa. Hicho kishindo siku nikakurupuka. Moyo ukawa unadunda. Ndio nikajua wamekuja.
Yeah.
Wakaonekana sura kwenye macho yangu. Wakanichukua tukaenda nao. Ndio wakasema hivi, huyo aliyokuja usimwamini sana.
Okay.
Ndio wakanasema usimwamini sana shangazi yako. Na yeye ipo siku moja tamfanyia tatizo moja tu.
Okay.
Ndio. Tukaondoka nao, tukaondoka kwenda kula nyama. Nyama tukanywa na damu. Wakaanza kuzungumza kuhusu huyu mama. Wakaanza sema hivi, tumtoe kafara. Wengine wanasema hamna, wengine wanasema ndio, lakini mimi nilikuwa nimenyamaza tu. Wengine wanasema au tumfanyie tatizo moja au ajali. Wanasema hapana. Hapana kabisa, huyo ni wa kutoa kafara. Alivyo na roho yake hiyo na kutoa kafara. Walikuwa na sijui mimi nilikuwa najiuliza jua amemjuaje tabia yake. Alikuja akawa anaongea sana, yani alikuwa kila kitu nikifanya hichi wananigombeza. Alafu na wale wenzangu walikuwa wananinanili, wanakuwa wananifanyisha, kuna mmoja alikuwa ananiingia, ananifanyisha kazi zake, mara ananipa dharau, nakuwa natukanwa, nagombezwa. Anaanza kuniambia shangazi, yani wewe sijui umekuwaje, umebadilika sana.
Anakuwa ananiambia hivyo. Lakini ikija kwenda huko anasema hivi, tunataka tumchukize awe anakuchukia wewe. Akiwa akikuchukia zaidi utamuonesha, watamuua. Lakini cha kushangaza siku moja wakajaga wote nyumbani, mama alikuwa amelala.
Yeah, okay, usiku.
Ndio. Wakaja wanataka kwenda kumuua. Walimkuta alikuwa juu usiku ameamka anasali. Yaani usiku alikuwa amelala anasali. Kama kuna nguvu walivyokuwa wanaenda tu hivi, kuna nguvu iliwazuia wakarudi kwao huko.
Okay.
Wakarudi wakaanza kusema hamna, huyu sio mtu. Huyu anasali sana. Wakaanza kusema hatuwezi kumuua. Tafute njia nyingine.
Okay.
Ndio. Tukawa tunakaa tunakaa. Siku moja nikawa naenda shule kwenye gezi kwa bibi, napanda gari. Nikarudi. Nilivyoenda shule nikafika, kuna hela mama huyo shangaza alikuwa amenipa, nikaenda walinipa pipi. Pipi moja alikuwa Ivory.
Nani alikupa pipi?
Au wenzangu nilikutana nao.
Okay.
Wakanipa pipi, shika hii hapa pipi, kama ana duka kamwekemo kwenye kopo moja la pipi zinazofanana na hizi.
Okay.
Nikasema sawa. Wakanipa mbili. Nikaenda, nyingine ilikuwa moja ilikuwa mbaya, nyingine ilikuwa nzuri. Nikaenda ile nzuri, nikafika pale nikamwonyesha baba. Baba nilimkuta yuko kibandani. Nikamwambia baba, hizi hapa pipi mje mzilete.
Baba mume wa shangazi.
Ndio.
Okay.
Nikamwambia, akasema sawa, pipi gani hizi? Nikamwambia hizi, shika hii hapa ule. Akala moja akasema atazileta. Hiyo hiyo siku akafuata akazileta.
Nani akazileta?
Baba akazileta. Alivyozileta akaondoka. Akasema kaa humu dukani, nikakaa kibandani. Ile pipi nikaikumbuka, nikaenda kuifuata ndani, nikaja kuiweka kwenye kopo.
Okay.
Ndio.
Baada ya kuweka kwenye kopo.
Nikaiweka kwenye kopo. Na mtoto mmoja akaja kuinunua. Alivyoinunua akasema ni nzuri. Akanunua zile ambazo zinafanana na ile pipi. Akala. Akarudi na kesho yake akasema ile pipi ni nzuri. Walikuwa wanataka kumuua. Ile pipi ilikuwa mbaya, inaua watu.
Kwa pipi iliishia wapi? Nani alikula hiyo pipi?
Waliila, kuna watoto tu walikuwa wanakuja wananunua pale kibandani wengi wengi. Yaani hiyo pipi kama vile ilikuwa inawavuta wale watoto kuja kununua, waipende hiyo pipi. Inawavuta. Kuna wengine ila walikuwa hawaji. Wanakuja wengine wananunua wanakula. Wakazoea hivyo hivyo.
Ziliwadhuru kwa au hujui kama ziliwadhuru?
Lakini mimi sikujua kama ziliwadhuru. Ndio. Lakini mimi niliambiwa hii pipi ni mbaya, inaua watu.
Wale watu waliokuwa pale wenzio wale.
Ndio.
Okay.
Ndio watoto hao wakawa wananunua. Sasa siku moja tukakaa humo. Yaani mimi nilikuwa nikienda shule, nikirudi kichwa kinaniuma. Nikienda shule nikirudi kichwa kinaniuma au tumbo. Siku moja mama akaja kunijia nyumbani. Akaanza kusema hivi, yaani wewe ulikuwa wapi? Usiku mwana nilikuwa nakuita sikusikii, ulikuwa wapi? Nikasema mimi nipo. Akaanza kuniambia, ananigombeza. Sasa hivi sijui umebadilikaje wewe. Yaani umekuwa unadharau, unadharau, unadharau. Akawa ananigombeza, ananigombeza. Siku moja wakaja mtumishi wa Mungu. Alivyokuja mama akanifuata nyumbani kwa naosha jiko. Akaniambia hivi, akanishika mkono, yani kama vile alikuwa yani alinichukua kwa hasira.
Yeah.
Akaniambia twende huko.
Okay.
Akanishika mkono tukaja kwa katibu. Tulivyokuja tukamkuta mtumishi wa Mungu. Mama akanieleza shida zangu, akaanza kusema hivi, huyu alikuja alikuwa na tabia nzuri, alikuwa anafanya kazi. Lakini cha kushangaza nikaanza kumuhisia mambo mabaya huyu mtoto. Nikaanza kumuhisia mambo mabaya, akawa anadharau, yani anafanya kazi kama hafai. Siku zingine akikaa, anakuwa akikaa dukani, yani anakuwa kama sio yeye, siku zingine anakuwa sio fit. Na wala akiwa anaenda shule, akirudi kichwa kinamuuma. Nikimwambia kusoma au nikimpeleka tuition, siku zingine akimwona mwalimu wa tuition amepita, anasema tumbo linamuuma. Sasa nimeona nimlete kwako msaidie mtoto sijui nini. Mchungaji akaanza kueleza, anasema hivi, huyu mtoto atakuwa anatumiwa na wachawi. Na wachawi wana tabia mbaya sana.
Sijui kwa nini wanapenda kuchukua watoto wa kike. Akaanza kusema hivi, yaani mtoto wachawi cha kwanza akili. Wanaangaliaga wale watu wenye akili wakubwa. Kwa mfano mtoto angekuja kuwa na nili hata rais huko au waziri. Ndo wanamchukua wanamtumia, wanamvuruga akili yake na tumbo. Cha pili tumbo. Male machakula chakula yao yale nyama, madamu damu hao wanaokuwa wanakunywa ndo wanakuwa wanamsababisha ali chakula au anakuwa anasema tumbo linamuuma. Saa nyingine anakuwa anajikuta anajisikia vibaya. Saa zingine wanakuwa wanampa dharau au wanakuwa wanamuingilia.
Okay.
Wanamuingilia wanampelekesha wenyewe. Ndio. Ndo akaanza kuongea na mchungaji, mchungaji akasema simama nikuombee. Akaanza kuniombea maneno, alikuwa anasema, akaanza kuniambia hivi, nayo sema maneno nayarudia wewe. Nikasema sawa. Akaanza kusema sema mimi, nikasema mimi ni wa Bwana, ni wa Bwana. Akaanza kuongea ongea tu hivi, kafika sehemu akasema hivi, kama ni mama yangu ndo kanifanyia, kama ni ukoo wa mama yangu ndo umenifanyia haya matendo, umeniingiza katika matendo ya kishirikina. Nikaongea. Akasema kama ni baba yangu, lakini sikusema hata, nilikuwa naenda kusema kama ni baba yangu. Nikaanguka chini, nikaanza kugalagala, nikalia kwa sauti kubwa. Nikaanza kugalagala, mchungaji akatulia, akaanza kusema hivi, si unaona wachawi ndio wanamtumikisha huyu mtoto. Ndio. Akaanza kuongea na mama, akasema hivi, huyu mkazanie maombi, msipomkazania basi anaenda. Maana huyu yuko hatua ya kwanza, ndo bado alikuwa anaenda kuzoea zoea vile vitu vya huko kuzimu. Akaanza kuniambia hivi, huyu kazani kusali. Mimi nilikuwa sijui kusali. Ananiambia ukazani kusali. Hata baba na yeye naye alikuwa ananiambia kazana kusali. Lakini mimi nilikuwa sijui kusali, nasema ndio. Siku moja tukajaga kwenye maombi.
Yeah.
Tulipokuja kwenye maombi, tukaanza kusali, tukaanza kusali, kasali, kasali. Mimi nilikuwa sijui, nilikuwa namfuatilizia na nishangaza anavyosali. Tukasali tukamaliza. Tukakaa. Wakapiga story, akina mama akaongea akaongea hapo akamaliza, akasema twende nyumbani. Tukasema twende nyumbani. Lakini mimi nikakataa kwenda nyumbani. Kuna kitu nilikiona, yani nilikuwa naogopa. Nilianza kuwaogopa wale wenzangu. Kuna mmoja nilikuwa nimemuona juu ya bata, yani amekaa, yani amejikunja afu kajifunika kitambaa leusi.
Yeah.
Akaanza kuniogopesha.
Okay.
Anasema usirudi tena kutoka hapo. Nikaanza kutetemeka, mama akaniambia nini? Nikaanza kulia, akanirudisha. Nikasema basi, basi wewe unakaa hapo. Nikalala kama siku 3 hivi, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani tena wakaanza kuwa wananifuata. Mama akaanza kuwa ananisia vibaya na akasema wamekuja wenzako. Siku zingine namwambia hawajaja. Siku zingine wanakuwa hawajaja, siku zingine wanakuwa wamekuja. Ndio mama anakuwa anasema hivi, kama unaendako tena huko utaniona. Alafu akaanza kuwa ananipa moyo, ananiambia usiwe unaendako huko, hata wakiwa wanakutisha hawawezi kukuua. Hao watu hao wanakutisha tu hivyo, wana tabia mbaya sana, wanakutumia we mtoto na ujielewi.
Yeah.
Usiendeko tena, hata wakiwa wanakuogopesha kitu chochote walikuwa wamekwambia, hata wakiwa wamekuogopesha wanakuambia usiende tena kwenye maombi, ukatae. Mmoja tukajaga kusali. Tukaja kusali, wakasali, yani walikuwa wanasali kwa nguvu.
Yeah.
Na yani nikaanza mwili ukaanza kuchoka, ukachoka, nikaanguka chini. Nikalia, nikalia hivyo hivyo, nikagalagala, nikaja kuinuka. Wakaanza kuniambia hivi, wewe hata kama ukiwa unasali, ukishinda hata kuongea, unasema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tukajaga kusali. Nikaanza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lakini mimi nilikuwa nawaona mama, wakina mama walikuwa waoni, mimi nilikuwa nawaona wakija wananiambia toka au nanili usisali, nyamaza mpaka wamalize.
Okay.
Afu tena kuna siku moja mama akaniambia twende tukasali. Nikamkwepa kwepa, kazi zikawa nyingi. Akawa ananituma huku na huku.
Yeah.
Ndio hadi saa kusali kapita. Wale wenzangu wananiambia hivi, akiona kwambia uende ukasali, kuna njia atakuonyesha. Utakuwa unafanya kama unaumwa tumbo, Tukakuja tukaanza kuumisha tumbo. Ndio wakaanza kuniumisha tumbo. Mama akiniambia tukwenda kusali, wanaumisha tumbo au kichwa. Nakuwa nashinda kwenda kusali na nakuwa yani siku zingine nakuwa nimelala kitandani kama vile naumwa.
Yeah.
Lakini wanakuwa wananiumisha wenyewe.
Okay.
Ndio kuna siku usiku alikujaga, walipokuja wakaniambia huyu mama yako huyu anataka kufanyia kitendo kibaya. Nikaanza kujiuliza, nikakaa nikakaa. Yaani nikakaa. Alikuwa anataka kwenda kunipeleka kwanza kuombewa, yani niwe naombewa naombewa naombea mimi. Ndio. Tukakaa mimi na mama tukakaa. Siku moja akajaga tukalala usiku. Tulivyolala usiku mimi na mama akaniambia hivi, Agi lala hapo. Tukalala, akanipa na Biblia nikaweka hapa kichwani nikalala. Nilivyolala usiku sasa nikaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu. Yaani nakuwa kama vile naongea dukani lakini wale watu wanakuwa wananielewa mimi ninavyokuwa naongea.
Yeah.
Ndio mama akaanza kusema unaongea nini? Ananiita Agi, naitika be, unaongea nini? Hamna, nalala. Anakuwa hivyo hivyo, wanakuwa naota mandoto, anasema naongea mandoto ya ajabu ajabu. Siku moja mama akajaga nimelala. Nilivyolala nikaanza kuongea mavitu ya ajabu ajabu. Nilivyoongea mavitu ya ajabu ajabu wakaja wale wenzangu wakanichukua. Tukaondoka, tulivyoondoka tukaenda kunywa damu na nyama. Mama akanigundua kama nilikuwa sipo. Akaanza akaniamsha, akaanza kusali kwanza, akanisali, akasali, akasali, nikaja. Kuja kurudi nikakuta anasali. Nikarudi kama vile nilikuwa nalala. Akamaliza kusali, akaniamsha, akaniambia amka, ulikuwa umeenda wapi? Nikasema hapana, nilikuwepo. Ulikuwa unasikia kipindi ya sali? Nikasema ndio. Haya, lala, kalala. Ikafika asubuhi, mama akakaa naye, kichwa kikaanza kuuma. Yaani kapata ugonjwa wa ghafla ghafla tu. Kama ilikuwa Jumamosi, Jumapili. Hiyo, afu Jumatatu shule. Kwa naenda kufungua shule. Mama akawa ananiambia ujitahidi kutoka huko. Mimi nilikuwa sijui kusali. Mama ananiambia ujitahidi kutoka huko. Mimi nikasema ndio nitatoka. Utatoka lini? Ujue wachawi ni wabaya sana. Unaweza kuwashawishi nyie. Alafu mimi unaniambia siri zao zote. Sikuwa napata ujasiri wa kuwa namwambia mama siri zote.
Sasa hivi unamwambia lakini?
Sasa hivi namwambia hata kiwa kinatokea kitu chochote namwambia. Hata jana usiku. Juzi, sio jana. Tulikuwa tumeenda kulala. Tulivyoenda kulala, kuna mbaba mmoja akanifuata akaniambia wewe. Kwa unatoa siri zetu wewe. Utakuja kuona. Alikuwa ananiogopesha mama akisema. Nilimwambia mama, mama akasema hata usiogope anakudanganya tu.
Okay.
Ndio, akawa anasema hivi hata akiwa anakutishia kukuua usiogope. Hawezi kukuua.
Yeah.
Hata ukitoka ukiwa unawaambia unasema siri zao kama unataka kutoka. Ukiwa unasema siri zao wakakudanganya wakakwambia hivi utakufa. Hawezi kukuua.
Okay.
Ndio.
Sasa hivi unaweza kujiombea?
Sasa hivi naweza kujiombea.
Kwani ukiwa unaomba unaombaje?
Nakuwa naanza nasema Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako, nitazame mimi mwanao nilio katika matatizo Baba. Sijui mtu aliyeniingiza katika ushirikina Baba, naomba ukaniongoze Baba katika sala hii, usikie sala yangu Baba. Nimekuja mbele yako nikikuomba ukanitoe katika kundi la kishirikina Baba. Sitaki kuwa katika kundi la kishirikina, nataka nikufuate wewe. Nataka niwe mtu wako Baba, niwe mtu mwema katika maisha yangu. Watu wote wanipende Baba, sio wawe wananiona mimi wa ajabu.
Okay, sawa.
Ndio.
Sasa Sawa, hiyo juzi ambayo alikuja yule mbaba kukutisha, alivyokuja ulimwambia neno lolote au ulijibu, ulifanya nini?
Sitaki. Nilikataa, nilimtikisia tu kichwa nikamwambia hapana. Sikutoa na nili kesi, sijatoa na nili. Sijatoa siri zenu. Akaanza kusema ngoja. Siku moja tukaja kusali. Juzi tukasali hapo tukasali. Nikamwambia mama, akaja. Huyo mbaba akaja, tulivyokuwa tunasali tunakemea. Nikamsonta, tulivyomsonta akaanza kumkemea, anamwagia maji.
Anamwagia maji ya upako na mafuta na mkemea, anamwambia toka katika jina la Yesu. Afu mimi huku niko na sali navunja maagano. Nilikuwa namuomba Mungu nitoke.
Okay.
Akaondoka hiyo baba. Ndio.
Sawa.
Akanifunika kwa damu ya Yesu, hakuniona tena.
Ukuona tena.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kabinti kadogo wako kanajua kuomba, kamefundishwa, kanajua. Wewe una mtoto hapo. Umri kama huu pia anaweza kufanya hivyo, anaweza kujisimamia na kujiombea pia. Kuna kesi zingine ambazo mzazi wewe huzijui, utakuja kujua baada ya kuwa matatizo kama yashatokea. Na ni mpaka ujue, ukichelewa unaweza ukafa wewe au akafa yeye pia. Kwa hiyo mtoto wako bila kujalisha wewe ni nani, unataka umlee katika misingi ya kujisimamia katika imani. Yaani mbali tu na aende tu katika nyumba ya ibada, lakini ajue kujisimamia, kupambana na vitu fulani vidogo vidogo na vingine na vikubwa pia. Ajue kujisimamia. Ina power sana hiyo, kwa sababu wengine wanakufa. Kwani wangapi watu unakuta mtoto yuko ndani amefariki, mzazi hujui kinachoendelea, ni kwa sababu hajui hivyo vita, hajui hivyo vita, hajui kujisimamia na kujiombea. Umeelewa? Kwa kuna mambo mengi. Kwa mfano pia kuna watoto pia ambao wanakula pipi katika maduka nini, umeelewa? Alizungumza hapa, kuna ile pipi alipewa pale dukani pale, wakaja watoto wakala. Kwa hiyo mtoto wako anaweza kawa huna kinachojua, yaani hujui kinachoendelea, lakini kama kawaida unampa hela 100, 500, 1000, kanunue pipi mwanangu, kanunue pipi dukani pale. Anaenda ananunua na kula. Kama yupo kwenye target, anaenda na maji. Umeelewa? Na hiyo ni moja. Vipi? Na hiko ni kitu kimoja. Vipi kama kuna vitu vingine vingi vipo katika mifumo hiyo? Umeelewa eh? Kwa hiyo ukiwa unataka kuishi maisha yenye nguvu ya Mungu ndani yako, ndio utaweza kupona. Usiishi maisha ya dini. Yaani mimi tu ni Mkristo, mimi tu ni Muislamu, naendaga msikitini, mimi Mkristo naendaga kanisani tu hivyo hivyo nasali. Unatakiwa kuwa na nguvu ya Mungu. Ukiwa na nguvu ya Mungu ndio utaweza kupambana na vitu. Lakini kama unaendaga tu msikitini, kanisani, yani wapi, yani unaenda tu kufanya zako ibada ile, yani hakuna nguvu ya Mungu ndani yako. Mungu haweki chochote ndani yako. Maana wewe muda wote unakufa. Likija jambo lolote lile, wewe unaenda na maji na tunakusahau. So unatakiwa kuwa na nguvu ya Mungu. Unatakiwa uishi kweli katika kumtafuta Mungu.